Mighty Father,
Baba mkuu,
in the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu,
now I have decreed the healing anointing of the Lord
sasa nimeamrisha upako wa uponyaji wa Bwana
to go into their homes
ukapate kuingia katika maboma zao
and raise cripples up to walk away
na kuinua viwete juu wapate kutembea
and open the eyes of the blind
na kufungua macho ya vipofu
and open the deaf ears of the deaf
na kuzibua masikio ya viziwi
for the ears to be sensitive,
kwa ajili ya masikio hayo kumakinika sana,
and loosen the tongues of those who are mute and dumb.
na kuachilia ndimi ya wale ambao ni mabubu.
And Lord, I ask you today
Na Bwana, ninakuuliza leo hii
to release the blood of Jesus to cover the homes of this land
ukaachilie damu ya Yesu ipate kufunika maboma ya taifa hili, mahali ambapo wanasikiliza na kote kote duniani,
where they are tuned in and all over the world, that you may also heal the blood conditions,
ya kwamba pia ukapate kuponya magonjwa ya damu, kifua kikuu, hepatitis, virusi vya ukimwi.
tuberculosis, hepatitis, HIV AIDS. I curse you in the mighty name of Jesus.
Ninakulaani katika jina kuu la Yesu,
And I decree the eternal blood of Jesus
na ninatangaza damu ya milele ya Yesu juu ya maisha zenu.
over your lives. I curse those diseases, tuberculosis, HIV AIDS, hepatitis.
Ninalaani hayo magonjwa, kifua kikuu, virusi vya ukimwi, hepatitis.
I curse you in the mighty name of Jesus.
Ninakulaani katika jina kuu la Yesu.
Even blindness, I command you to cease to control those people.
Hata upofu, ninawaamrisha kwamba mkapate kuona na kuelekeza hao watu.
I command your legs to be strengthened, those who are cripples, that you may walk away.
Ninaamrisha miguu zenu zitie nguvu, wale ambao ni viwete ni mkapate kutembea.
I command your eyes to open. I command your ears to open in the mighty name of Jesus.
Ninaamrisha macho yenu kufunguka, naamrisha masikio yenu kufunguka katika jina kuu la Yesu.
But I curse all those diseases, cancer,
Lakini nalaani hayo magonjwa yote, saratani, kisukari, katika jina kuu la Yesu.
diabetes, in the mighty name of Jesus. I curse death for those who are gripped by the fear of death and in their deathbeds.
Ninalaani kifo kwa wale ambao wametekwa na hofu ya uoga wa kifo katika vitanda vyao vya mauti, saratani, fibroids, mavimbe,
Cancers, fibroids, tumors, leukemias, heart conditions, blood clots in the brain, tuberculosis.
leukemia, magonjwa ya mioyo, kugandamana kwa damu katika ubongo, kifua kikuu.
I curse all those diseases in the mighty name of Jesus.
Ninalaani magonjwa hayo yote katika jina kuu la Yesu.
And I decree the blood of Jesus cover all of you that are tuned in,
Na ninatangaza damu ya Yesu ipate kuwafunika nyote ambao mnasikiliza,
that you may be able to be restored
ya kwamba mpate kurejeshwa
by the power, the life-giving power of the blood of Jesus.
kwa nguvu, kwa damu kuu ya Yesu Kristo ipeanayo uzima.
And those of you that have suffered other ailments not mentioned here, liver, kidney problems,
Na wale wote ambao mmeteseka tokana na magonjwa mengine ambayo hayajatajwa hapa, magonjwa ya figo, maini na magonjwa mengineyo,
you also receive your healing in the mighty name of Jesus.
ninyi pia pokeeni uponyaji wenu katika jina kuu la Yesu.
Everybody receive your healing under the sun. Every disease under the sun.
Kila mmoja pokeeni uponyaji wenu wa kila gonjwa chini ya jua
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
So it shall be. Amen.
Ndivyo itakavyokuwa. Amina.
Thank you.
Asante.